Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Update hii bwana ya leo ni kwamba imeshtua watu wengi sana kwa kitu ambacho kimehappen. Ni kwamba watu wengi sana hawakutegemea kusikia habari kama hii. Ni kitu ambacho Karima Story ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba inasemekana kwamba ile lebo ya Rayvanny kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia ambavyo watu wengi sana hawajavifahamu. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba siku ya jana katika uzinduzi wa lebo mpya kabisa ya mziki hapa Bongo Dar es Salaam, ni kwamba kulikuwa kuna uzinduzi wa hii lebo ambayo iko chini ya Rayvanny akiwa kama CEO wa lebo hiyo, ambayo ni lebo inakwenda kwa jina la NLM, ikiwa inamaanisha kwamba Next Level Music, ambayo lebo hiyo bwana ni kwamba imekuwa imezinduliwa siku ya jana, lakini pia vile vile kuna baadhi ya watu ambao tumewaona, kuna sura mpya kabisa za watu ambao tumeziona ambazo hatujawahi kuziona hapo zamani katika game ya Bongo Flava. So kuna huyu jamaa anafahamika kwa jina la Prophet Passion ambaye tumemfuatilia, tumemwona ni mtu ambaye anajihusisha pia na tasnia hii ya mziki kwa namna moja au nyingine, ambapo jamaa na yeye pia amesema kwamba kuna vitu, inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea kati yake yeye na Rayvanny, ambapo kuna picha nyingi sana zimesambaa zikimuonyesha Rayvanny akiwa na huyo jamaa anaitwa Prophet Passion, bila kumsahau Godwin Gondwe. Lakini kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kwa mujibu wa Karima Story amesema kwamba yule jamaa ana mchango mkubwa sana. Hata yeye mwenyewe pia Rayvanny alifunguka katika wakati yuko pale wakati pia yeye mwenyewe Rayvanny wakati yupo anazungumzia swala zima la lebo ile, akamtambulisha huyo jamaa kwa waandishi wa habari na watu ambao walihudhuria katika pati ile kwamba yeye pia ni moja kati ya watu ambao yuko nao partnership. Nikisema partnership, yani ni mtu ambaye anashirikiana naye katika business hii ya lebo hiyo mpya kabisa ya mziki hapa Bongo ya NLM, yani Next Level Music. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba huyo jamaa tumemwona katika picha tofauti tofauti, anafahamika kwa jina hilo la Prophet Passion. Tumemwona akiwa na Rayvanny, hata mwenyewe Rayvanny ameposti picha akiwa naye akaandika pale Big Family, na yeye mwenyewe pia tumepita katika page yake tukamkuta na yeye pia ameposti zile picha za matukio ya siku ile, amemtag Rayvanny na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile amempongeza Rayvanny, na inaonyesha kwamba watu hawa wameamua wawe pamoja. Huyu jamaa yeye sana sana makazi yake ni kule Marekani. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo sasa, na yeye pia anajihusisha katika tasnia ya muziki kama nilivyosema hapo mwanzoni. Sasa Karima Story amekuja na habari mpya kabisa ambayo imeshtua watu wengi, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram, tukumbuke tu kwamba Rayvanny mwenyewe amesema kwamba yule jamaa Prophet Passion yeye amesema kwamba yeye ni business partner, yani ni mtu ambaye anashirikiana naye katika lebo hiyo. Lakini huku Karima Story yeye ameandika kwamba wakubwa tu ndo mtakuwa mnaelewa sasa kwamba mmiliki halali wa Next Level Music siku wakizinguana kwenye hela mtapata majibu. Amesema kwamba, narudia tena alichoandika Karima Story kwamba wakubwa tu ndo wanaelewa, ndo mtaelewa sasa ni kwamba mmiliki halali wa Next Level Music siku wakizinguana kwenye hela ndio mtapata majibu. Rayvanny hana pesa hiyo. Akaishia hapo. Ikiwa anamaanisha kwamba kwa namna moja au nyingine Rayvanny sio mmiliki kabisa ile totally wa lebo hiyo. Lakini hiki kitu sio kigeni, kwa sababu hata mwenyewe pia Rayvanny alisema kabisa kwamba yuko partnership na baadhi ya watu, kwa sababu hata ukiangalia katika media ya Wasafi, hata Diamond naye pia alishawahi kufukuka kusema kwamba katika business kubwa kama hizi huwezi ukawa peke yako, lazima uwe na partnership, yani lazima uwepo na kuna watu pia wawe wanamiliki hisa katika kampuni yako ili iweze kwenda mbele, na hata katika issue nzima ya kufanya decision making, yani ufanyaji ule wa maamuzi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba business inazidi kwenda mbele, lazima kuwe na bodi na bodi kuwepo na wamiliki wa hisa na vitu vingine kama hivyo. So ni kitu cha kawaida kabisa kwa wale wafanya biashara, nadhani watakuwa wanaelewa. So kwa mujibu wa Karima Story amesema kwamba ile lebo sio ya Rayvanny, ni ya huyu jamaa mzungu. So ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa kusikia hivyo, na watu wamekuja kutoa maoni yao, kila mtu amekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ambayo amesema Karima Story. Anasema kwamba siri ya lebo ile au mmiliki halali wa lebo ile atakuja kujulikana pale kitakapotokea tatizo kama vile kuzinguana katika swala zima la pesa, mtonyo, njuluku, ngawira, mane. So ni kwamba kuna watu wamekuja kuweka maoni yao kama kawaida. Huyu hapa anaitwa Saidi Yathumane Sita amesema kwamba mara mseme ni ya Diamond, Wamefungua kumpoteza Harmonize, saizi unasema tena mmiliki ni huyo, hasa mbona unachanganya mwenyewe? Ye mwenyewe Kari akaja akajibu akasema kwamba wewe hujaelewa, ni lebo kwa ajili ya kumpoteza Konde, but mwekezaji ni Mzimbabwe, yuko share na Rayvanny. So hicho kitu amekuja kukiexplain vizuri zaidi Karima Story akiwa anasema kwamba lebo ni kwa ajili ya kumpoteza Konde, lakini mwekezaji ni Mzimbabwe ambaye yuko share na Rayvanny. Ina maana kwamba still bado Rayvanny ni yupo katika swala zima la umiliki wa lebo hii, lakini kuna mwekezaji ambaye ni Mzimbabwe. Ni kwamba ni Mzimbabwe. Kwa hiyo jamaa anaishi Marekani, lakini inasemekana kumbe ana asili ya Zimbabwe. Huyu hapa anaitwa Sudi Brown, akaja naye pia akacomment. Huyu tunamfahamu kabisa kwamba huyu ni mmoja kati ya wadaku wakubwa sana hapa Bongo. Ni kwamba Sudi Brown huyu hapa akaja akacomment kwamba ameandika, kuna neno hapa ameliandika ambalo kidogo kulisoma ni ngumu. Ameandika kwamba skonko diko za pasta shikamo. Okay, so nimeelewa alichokuwa anamaanisha hapa. Sudi Brown yeye amekuja tu kuzungumzia kile kiatu ambacho amekivaa huyu jamaa ambaye anaonekana hapa yuko katika picha na Rayvanny, ambaye inasemekana kwamba yeye ndo mwekezaji ambaye makazi yake ni Marekani, lakini ni Mzimbabwe nationality, yani ni mtu wa Zimbabwe lakini makazi yake ni Marekani, ambapo inasemekana kama nilivyokuambia jina lake ni Prophet. Kwa hiyo it means kwamba huyu jamaa ni pastor, mtu ambaye anajihusisha na masuala ya kiimani, lakini amejiingiza katika swala zima la tasnia ya muziki. So hatujajua kwamba hii lebo itakuja kufanya nini huko mbeleni. Kwa hiyo tutakuwa tu stay tuned, nitazidi kuwaleteni update kuhusiana na dhamira au kitu ambacho ameamua hii lebo ifanye, kwa sababu tunamuona mpaka Godwin Gondwe yupo mundani. So still huyu jamaa Sudi Brown amekuja kuziadmire hizo viatu vya mchuchumio ambavyo alikuwa amevaa pastor. Kuna mtu hapa anaitwa Jolin amesema kwamba lebo yenyewe hata hainogi. Kuna mtu amesema kwamba Next Level iko chini ya WCB. Hiki ni kitu ambacho tunafahamu, hata yeye mwenyewe pia Diamond Platnumz alisema kabisa kusema kwamba Next Level Music lebo ya Rayvanny iko chini ya usimamizi wa lebo kubwa au lebo mama ya WCB. Mfumo huu tumeuona pia Marekani, kama vile tunavyoona Cash Money inakuwa iko na lebo nyingine ndogo ndogo chini kama vile Young Money pamoja na OVO. So huyu hapa anaitwa Official Killy TZ amesema kwamba siri imefichuka, amecheka sana. Akaandika kwamba siri imefichuka. Huyu hapa anaitwa Prof Joseph 55.com amesema kwamba kwanza Rayvanny anaanza kutoka Wasafi mdogo mdogo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba wewe una wivu sana na maendeleo hayajengi bali unabomoa. Una wivu wa maendeleo na hicho kitu hakijengi bali inabomoa. Women with no direction. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo, na pia vile vile kuna mtu mwingine tena amekuja ameweka maoni yake hapa, amesema kwamba una chuki sana wewe. Huyu amesema kwamba Kari ana chuki, ndio maana anai discourage kila siku ile lebo mpya kabisa ya Rayvanny, kwa sababu jana alisema kwamba Rayvanny ametambulisha wasanii wanne, lakini kumbe wale sio wasanii, walikuwa ni hawa watu wa production. Kuna mtu mwingine anasema mbona unateseka, na kuna mtu mwingine anasema kwamba haikuhusu, kojoa ukalale. Kuna mtu mwingine akasema kwamba sasa huyo ni nani tena? Kuna mtu amesema kwamba wakubwa kama sisi. Kuna mtu anasema kwamba, kuna mtu mwingine hapa akasema kwamba Wasafi TV yenyewe mlisemaga hivyo hivyo, sasa hivi mmetulia. Mmetuliza. Mko kimya. Leo mnasema tena NLM, mnasema sio ya kwake. Da, iko hivi. Uwekezaji wowote mkubwa hasa wa makampuni haiwagi ya mtu mmoja. Mabosi huwa wana share zao mle, ila anakuwepo mtu mmoja msimamizi mwenye asilimia kubwa. So hiki ndo kitu ambacho nilichokuwa hata mimi mwenyewe pia nilikizungumzia mwanzoni tu mwa video hii kwamba obviously ni kwamba katika kampuni yoyote ile kubwa mwenye hisa nyingi ndio anakuwa kama vile ndo sura ya kampuni, na watu wengine wako nyuma ambao wana hisa zao ambazo hazijafika ile majority shareholder. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen kwa wale wafanyabiashara, bila shaka watakuwa wameelewa obviously kwamba hii label sio kwamba ni ya Rayvanny yeye peke yake, kuna wawekezaji kama hao, kuna watu ambao wana own share katika hiyo label. So that's it, that's what happened. Cha msingi zaidi kwa wewe kufanya, hebu weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala zima la uzinduzi wa lebo hii hapa mpya na maneno ambayo yanaendelea mitandaoni. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.